Tafakari ya neno la Mungu Ijumaa tarehe 17 katika juma la 4 la Pasaka mwaka C. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni tusikilize kwanza neno la Mungu. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wapendwa familia ya Mungu, katika tafakari hii ya neno la Mungu tulilosikia, naomba tuongozwe na dhamira ya Yesu, njia ya kwenda kwa Baba. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, katika Injili tuliyoisikia, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba hawahitaji kufadhaika kama ambavyo ni wazi walishafadhaika tayari. Shetani atafurahi kuongeza mafadhaiko wa wanafunzi mara baada ya Yesu kutoweka. Ataleta mashaka ambayo yaweza kushindwa tu kwa njia ya utiifu anaposema, mwamini Mungu, mniamini na mimi pia. Imani yao ilikuwa ijengwe juu ya msingi wa kile ambacho Mungu alikuwa tayari kuwafanyia na kile ambacho Yesu alishaahidi na angeahidi tena. Ahadi ya Yesu hapa inatoa faraja sana kwa waliofadhaika. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana nakwenda kuwaandalia mahali. Kwa kuzingatia jinsi mmiliki wa nyumba anavyoaminika na jinsi mtayarishaji anavyoaminika, wanafunzi wangaliweza kuwa na uhakika kwamba nafasi ingalikuwapo kwa ajili ya kila mmoja wao. Hata hivyo, inawezekana kwamba chumba kipo kinamsubiri mtu, lakini mtu akashindwa kufikia kwa sababu ya hatari njiani. Yesu anawahakikishia wanafunzi wake kwamba hawana haja ya kufadhaika juu ya hili, kwa sababu atarudi tena na yeye mwenyewe atawasindikiza kwenda mahali pa mwisho wa safari yao. Ili kufanya jambo hili limalizike kwa namna ya hali ya juu, Yesu na wanafunzi watakuwa pamoja. Kuachana kwao kwa sasa ni kutengana kwa muda tu. Kadri Yesu alivyotafakari swali la Petro, unakwenda wapi? Anawaambia wanafunzi, nami niendako mwaijua njia. Ingawa hawajawahi kwenda pale na ingawa hawajakwenda hapo sasa, njia ya kwenda hapo inafahamika. Baadhi ya wanafunzi wa Yesu Hawakushawishika na usemi wa Yesu, hivyo wanaonesha kutoridhika kwao. Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Katika kujibu, Yesu alieleza mwisho wa safari yake na kueleza vizuri jinsi ya kufika hapo. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapa anaelezwa kwa uwazi zaidi kile ambacho kilidokezwa tu katika Injili ya Yohani sura ya 14 sura ya pili. Safari ni kwenda kwa Baba. Hapo ndipo Yesu anapokwenda na hapo ndipo wanafunzi watakapofuata baadaye. Kisha Yesu anawaambia njia ya kwenda kwa Baba. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Watamfikia Baba kwa kumwamini Yesu. Yesu ndiye njia pekee iliyoteuliwa na Mungu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, ndivyo ulivyo mpango wa Mungu wa wokovu katika maisha yetu. Tukiwa katika kipindi hiki cha ufufuo wa Bwana, tunayo matumaini tunapoimarishwa na neno hili la Mungu la kutia nguvu. Kwanza, tunao uhakika wa njia yetu ya wokovu kwa kuwa njia tunayosafiri ni njia sahihi. Yesu Kristo ndiyo njia yetu sahihi. Kwa njia ya kifo na ufufuko wake Yesu ameonesha njia sahihi ya kwenda kwa Baba. Pili, tayari tumeandaliwa makao na Bwana wetu Yesu. Ahadi kwa mitume wake kuwa anaenda kuandalia makao ni ahadi kwetu sisi pia tunaoamini katika yeye. Hivyo hatuna sababu yoyote ya kutia mashaka juu ya maisha yetu baada ya kifo, hasa pale tunapoifuata njia aliyotuonesha Kristo, yaani yeye mwenyewe. Hata hivyo, tujifunze kutoka kwa mitume. Mitume wanachukua nafasi yetu sote, hasa pale tunaposhindwa kumtambua Kristo ni nani hasa kwetu. Mitume ijapokuwa walimfahamu Kristo, lakini hawakuweza kutambua kwa ukamilifu. Jibu kwamba hatujui uendako nasi tutaijuaje njia ni alama wazi kwamba bado hawakuelewa vyema fumbo la ukombozi, lakini pia hawakufahamu Kristo vizuri. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, changamoto kwetu ni kwamba tunamfahamu Kristo kama nani katika maisha yetu? Je, ni njia itupelekayo kwenye uzima au ni nani kwetu? Yawezekana pia tunamfahamu Kristo, lakini tusiweze kufahamu ukamilifu wake. Ndiyo changamoto katika kanisa la leo. Mkristo anaenda kanisani lakini anaenda kupiga ramli. Au Mkristo anaenda kanisani lakini anavaa hirizi. Kifupi ni kwamba hajamtambua Kristo huyo. Zaidi sana maisha ya dhambi, ulevi, uzinzi, anasa, ubinafsi, majivuno, ukandamizaji, rushwa, ushoga na mengine mengi miongoni mwa Wakristo ni ishara wazi ya kutomtambua Kristo katika maisha yetu. Tuombe neema ya Kristo mfufuka tuweze kufahamu na kutambua uwezo wake Kristo maishani mwetu. Zaidi sana tuombe neema ya Mungu ili tuweze kuitambua njia itufikishayo katika uzima wa milele. Pia tuombe neema ya kumtafuta Mungu Hasa katika sala, sakramenti, neno la Mungu katika kuwatumikia wenzetu hasa wahitaji. Bikira Maria, msaada wa Kristo, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetayarishwa na Frateri Ronald Tumaini, Jimbo Katoliki la Tanga, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora, mwaka wa kwanza teolojia.